Kati ya wengi waliojiunga na kituo hicho miezi kadhaa iliyopita. Mwanahabari wetu Brian Amwai amehudhuria hafla hiyo na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka maeneo ya Ruiru na maelezo zaidi. Brian Amwai, sijui kama unanipata kwa njia mufti popote pale ulipo.
Na kupata Sali ukiwa studioni, tuko hapa katika eneo la Ruiru ambapo tumejiunga na watu ambao ama wanaume ambao wameweza wako hapa wanafuzu kutokana na ile hali ambao walikuwa waraibu wa madawa ya kulevya, lakini sasa wanapata kufuata maisha mengine tofauti kutokana na ile.
Tumejiunga na watu ambao ama wanaume ambao wamefuzu kutokana na ile hali ambao walikuwa waraibu wa madawa ya kulevya, lakini sasa wanapata kufuata maisha mengine tofauti kutokana na ule msaada ambao wamepewa katika eneo hili. Na mali tulipo sasa ni kunaitwa GLC, na ningependa tu kujiunga na mfadhili wa huduma hii hapa ili aweze kutueleza zaidi kuhusu nini ambacho kinaendelea na ni watu wangapi ambao wameweza kusaidika kutokana na msaada huu. Karibu hapa uongee na LookUpTV. Tuanze na jina lako kwanza.
Solomon Gitau Kilanga, mimi ndio I run GLC. GLC ni rehabilitation center. It is a rescue center first that does rehabilitation. Here it is dedicated to rescuing adult men living on the streets. Here we take in men between the ages, even if you look at the age group tuko nayo hapa, kuna kati ya watu wa miaka 20 na kuna watu mpaka miaka 74. Now this is hii kazi ilianzishwa 1996. Mimi si mwanzilishi wa hii kazi, bali mimi pia I am a beneficiary of the program. Pia mimi nilikuwa chokora once upon a time, na hii program ndio iliyoniondoa kwa mabarabara nikiwa Eastleigh, but now I run it here in Ruiru.
Tuseme kwamba watu ambao wanapata msaada kutoka kwako katika hapa na wanaofuzu hapa siku ya leo ni watu ambao wanakuwa na wanaishi kwa mtaa, si mtu yeyote.
Wacha kuita.